Kaimu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti TALIRI wilayani Mpwapwa ameziasa taasisi na shule zote za sekondari na msingi zote wilayani Mpwapwa kuweza kutumia kituo hicho kwa lengo la kujifunza, lakini pia kuongezea uelewa wa mambo mbalimbali yakiwemo ya maendeleo, lakini pia ya mifugo na malisho. Huo alipokuwa akiongea na walimu na wanafunzi 86 wa darasa la 7 shule ya msingi Mpwapwa waliofika kituoni hapo kwa lengo la kujifunza.
Naitwa Boniface Pasco Malingila, ni mratibu wa utafiti kwa kituo cha TALIRI Mpwapwa. Kituo cha TALIRI Mpwapwa tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali. Tafiti, lakini pia licha ya tafiti, mafunzo pia, kwa maana ya wafugaji wanakuja hapa au tunawafuata kwa ajili ya kuwafundisha, lakini na wengine wanafunzi wa vyuo, shule za msingi na sekondari wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kujifunza kama ilivyo kwa leo. Kwa jamii, kama kituo nasema tunafanya tafiti, lakini pia na uzalishaji wa mifugo, lakini na malisho. Wito wangu kwa wanafunzi hasa hawa shule za msingi, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kufika hapa kituoni kwa ajili ya kujifunza.
Mwalimu Happiness Kaungu ni mkuu wa shule ya msingi Mpwapwa, wakati mwalimu Amos Fundichuma ni mwalimu wa darasa la 7. Wanasema kwamba lengo la ziara hiyo ni utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2023, lakini pia ni kuongezea wanafunzi hali ya kujifunza, lakini pia kutekeleza sera ya kujifunza kwa masomo ya amali.
Lakini nimeamua kuwaleta watoto huku ziara ya mafunzo kutokana na sera ya elimu ya sasa hivi ya mwaka 2023, sera ya mwaka jana, ambayo Taasisi ya Elimu Tanzania imetuelekeza kwamba watoto wajifunze masomo ya amali. Tunaona tuwalete watoto huku darasa la 7 ambao wako 86 wanategemea kumaliza elimu yao ya msingi mwaka huu. Tukaona tuwajengee ari, tuwajengee morali ili waweze kupenda masomo ya amali. Hapa katika hichi kituo cha utafiti watoto wamejifunza ufugaji wa mbuzi. Tumekuta hapa aina za mbuzi kama 4, na wanazaa watoto watatu, watoto wawili. Kwa hiyo unaweza mtu akafuga akapata faida nyingi kwa muda mfupi. Tumepitia kitengo cha hali ya hewa. Pale watoto wamejifunza kipima mvua, kipima upepo.
Tumekuja kufanya study, tour study kwa wanafunzi wetu kwa lengo moja la kujifunza zaidi mazingira ya ufugaji katika kituo hiki cha TALIRI.
Mimi kwa jina naitwa Mirenda Laurent Samira Ngoitanile, nafanya kazi katika kampuni ya Angasere. Huduma nayotoa mimi, natoa huduma mbalimbali. Natoa huduma kwa sababu natumia barabara kutoka Mpwapwa kwenda Dodoma na Dar es Salaam.